Jiandae kujifunza hesabu leo hii, hata kama ni mtu mzima unatazama hii interview, naamini pia itakushawishi kumuonesha mtoto wako, sababu tunakwenda kufundishwa njia ambayo inasemekana ni njia thabiti nzuri zaidi ya kumfanya mtoto mwenye miaka kuanzia 5 hadi 12 kuijua hesabu. Bahati mbaya ni kwamba wengi sana somo hili la hisabati lilikuwa linatutesa kwelikweli, nikiwemo mimi mwenyewe. Piga miswaki ya kutosha. Sasa hiyo sio vyema pia urithi kwa watoto wako, kwa sababu nguvu ya kuzuia hilo unayo. Nipo na dada Juliana hapa, yeye ni msomi, engineer, mhandisi, somea China huko, lakini ana namna nyingine pia njia ya kusaidia jamii sasa watoto kufahamu hesabu. Dada Juliana, karibu sana SNS.
Nashukuru sana kaka.
Kwanza kabisa tukufahamu vyema. Nimesema tu wewe ni mhandisi, lakini wahandisi wako wengi, umeme, wa majengo au nini. Wewe Dada Juliana, uhandisi wako ni katika kitengo gani?
Okay. Kwa majina naitwa Juliana Marco. Ndio, uhandisi wangu umebezi zaidi kwenye telecommunication engineering, ambao tunasema ni uchambuzi wa mifumo ya kompyuta
Okay.
na mawasiliano.
Oh.
Ndio.
Okay. Hizi ndio zile kozi ambazo tulikuwa tunaambiana huko mtaani kwamba da, ukisoma hii bana kazi utakuwa unafunga minara ya Vodacom, ya Tigo, wapi. Ndio hizi kazi zenu.
Yeah, ni kweli.
Okay. Na elimu yako umepatia wapi?
Ndio. Elimu yangu bachelor nimepatia hapa hapa Tanzania, St. Joseph, lakini nilipata scholarship na kwenda nchini China kwa ajili ya masters.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na China umesoma chuo gani hicho?
China nimesoma chuo kinajulikana kama University of Science and Technology Beijing, au tunakiita KG Dashwe.
Aha. Well, so umetuletea hii hapa. Kwanza nieleze ni kitu gani hiki hapa?
Okay.
Yeah.
Hii inaitwa Abacus.
Aha.
Ndio. Ni kifaa maalum kwa ajili ya kumfundishia mtoto hesabu.
Okay.
Ndio, baada ya kuona kwamba hesabu imekuwa ni changamoto na si tu Tanzania bali dunia nzima.
Duniani ni janga la dunia.
Ndio. Kwa Tanzania wanaita ugonjwa wa taifa.
Ugonjwa wa taifa.
Ndio. Kwa hiyo kwa kutumia kifaa hiki kwa mtoto mwenye umri wa miaka 5 mpaka 12 anaweza akafanya hesabu zote za kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya.
Yeah. Okay.
Ndio.
Okay. Na hii imetengenezwa wapi?
Okay. Kifaa hiki kimetengenezwa nchini China.
Okay.
Ndio. Zamani si tulikuwa tunatumia visoda. Sijui kama nao umetumia.
Yes, lakini sio, nadhani vinaishia somewhere hapa. Hii naona hii ni kubwa, so ina namba nyingi. Ziko ngapi hivi vidude hapa?
Okay, yenyewe ni kwamba kulingana na matumizi yake kuna utaalamu wa namna ya kutumia.
Yeah. Okay.
Na kwa watoto, kwa sababu kupitia program ya kwetu tunakuwa na level tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watoto wale wanaoanza kabisa wanatumia ndogo.
Yeah.
Hii ni kwa ajili ya mwalimu, kwa mafunzo ya mwalimu, ehe.
Ah, hii kwa ajili ya mwalimu. Okay.
Lakini zipo ndogo ambazo zinakuwa na column 9.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo wanavyozidi kupanda level zingine inaongezeka abacus.
Okay.
Ndio.
Yeah. Na hamu sana sasa ya kutaka kujua inafundishwaje, yani like uchawi ukoje hapa?
Sawa. Kifaa chetu ambao ni abacus yetu, kuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kulia ni kwa ajili ya hesabu za kujumlisha na kutoa. Upande wa kushoto ni kwa ajili ya hesabu za kuzidisha na kugawanya. Kwa hiyo kolamu hii hapa ya kwanza ni mamoja. Kolamu inayofuata ni makumi. Kolamu inayofuata ni maelfu na kuendelea. Lakini katika kila column, kwa bits, kila bits inakuwa na thamani yake. Mfano, bit ya kwanza hii ni 1 na imebeba thamani ya 1.
Okay.
Hii ni 2 na imebeba thamani ya 1 pia. Hii ni 3 imebeba thamani ya 1. Hii ni 4 imebeba thamani ya 1. Kwa hiyo bits za chini ziko 4 na zimebeba thamani ya moja moja kila moja. Kwa ujumla ni 4.
Okay.
Lakini ya juu yenyewe kama yenyewe ni 5. Ndiyo. Kwa hiyo column ya kwanza ni 9.
Okay.
Ndiyo. Lakini inayofuata column ya pili ni makumi, Ambapo hii ni 10, 20, 30, 40. Kwa hiyo bits za chini kwenye column ya pili ni makumi ambayo imebeba jumla ya bits 40. Lakini ya juu yenyewe kama yenyewe ni 50. Ndiyo. Na hata column inayofuata ya tatu, haya ni mamia. 100, 200, 300, 400. Kwa hiyo zote hizi bits zina thamani ya 400. Ya juu kama ya juu ni 500 yenyewe. Kwa hiyo zote jumla zina 900.
900.
Ndiyo. Kwa hapa 9, hapa 900, amini hapa 90, hapa 900, hapa 9,000 na kuendelea.
Oh.
Ndiyo. Mfano sasa kwa mtoto, maana pia tunazingatia level ya mtoto.
Okay.
Ndiyo. Kwa mtoto anayeanza kabisa, tunaanza kama kawaida anavyofundishwa shule. Lazima aanze kwenye mamoja ambayo ni 1 mpaka 0 mpaka 9. Mfano unampa mtoto labda 2 jumlisha 5 jumlisha 1. Hapa akiangalia anajua ni 8.
Okay.
Ndiyo. Lakini kwa wewe ambao unakuwa bado hujawa trained, unaweza ukasema mbona mimi naziona ziko 4. Lakini yeye anaelewa kwa nini ni 8.
Okay.
Mfano unampa labda 23 jumlisha 51.
Okay.
Akiangalia hapa anakwambia ni 74. Ndiyo. Mfano mwingine unamwambia labda 215 jumlisha 132. Akiangalia anakwambia ni 347.
Okay.
Ndiyo. Lakini ukija kwenye upande wa kuzidisha na kugawanya, ambapo ni upande wa kushoto unatumika, mfano tuseme 144 gawia kwa 2. 144. Namba tuliopewa tunaandika huku. Sawa, gawia kwa 2. Kwa hiyo tunachofanya tunaangalia hizi namba za hapa, hizi tulizopewa. Gawia kwa 2, 2 kwa 1, 2 ni kubwa. Kwa hiyo tutachukua 2. Amini namba hii ya kwanza na hizi hapa. Ambayo itakuwa jumla ni 14. Umeona? Gawia kwa 2 tunapata ni 7. Umeona? Ambapo 7 yetu ni hii hapa.
Okay.
Ndiyo. Kwa hiyo 7 mara 2 ni 14. Kwa hiyo tutarudisha hizi hapa. Tunabakia na 4. 4 gawia kwa 2 ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo 2. 2 mara 2 ni 4. Tunarudisha hizi. Kwa ukiangalia hapa jibu unakuta ni 72. Ndiyo. Haya. Mfano 16 mara 3. 16 mara 3. Umeona? 16 mara 3.
Okay.
Tunachofanya tunachukua 16, tunaanza kwanza ile 6 mara 3. 6 mara 3 ni ngapi? Ni 18. Jumlisha tuna 18. Haya, 3 mara 1 ni ngapi?
3.
Ni 3. Lakini tumetoka kule na
18, sio?
Tumetoka kule na 1.
Na 1.
Ndio. Kwamba ni 16 mara 3. 3 mara 6 ni 18. Ni 18 ambapo ni 18 tayari tumeandika.
Okay.
Alafu 1 mara 3 ni ngapi? Umeona? Ni 3. Jumlisha ile moja tuliotoka nayo pale ni ngapi? Ni 4.
Ni 4.
Ni 4, si ndio? Ehe. Kwa hiyo tunachofanya kama ni 4, sasa hapa kuna samani, kuna topic.
Okay.
Ambapo nikifanya hapa mtu atabaki tena anachanganyikiwa.
Yeah.
Yaani
Kuna process hii. Yeah.
Umeona, kuna topic ambapo nikiandika jibu mtu anaweza kaona labda kakalili. Umeshaona?
Yeah.
Lakini kuna process, I mean kuna topic ya kwanza labda mpaka ya 5 ambapo mtu hawezi akajua hii.
Okay.
Huku kwenye kujumlisha ni rahisi sana. Lakini kwenye kuzidisha na kugawanya mtu akiangalia sasa, Huyu mbona kama ameshakalili jibu, mbona kama ameshajua. Umeona? Kwa sababu hapa inabidi nivunje namba, ambapo sasa nikikuelezea wewe kwa kuvunja namba utabaki unasema ah, au wakati mwingine mzazi huwa tunapofanya presentation, wakati mwingine mzazi anasema mbona kama ni ngumu, mbona kama mtoto atachanganyikiwa,
Mimi mwenyewe naona hapa kama mauzauza hapa.
mbona kama mtoto atachanganyikiwa.
Kwa hiyo lakini ni rahisi tu hii.
Ni rahisi kiasi cha kwamba ubongo wa mtoto ni kama sponge. Ndio maana hujawahi kukuta hata siku moja mtoto akachukua swali la hesabu kwenye mtihani wa hesabu akajibu Kiswahili au akajibu somo lingine.
Okay.
Umeona? Kile unachomfundisha ndicho anachokielewa, ndicho anachokipokea. Na ndio maana baada ya kuona hivyo nikasema kwamba hii program ni nzuri kwa sababu ina deal na watoto. Huku kwenye watoto ndio foundation yenyewe. Umeona, tunajenga msingi wa hawa watoto. Na kama tunajenga msingi wa hawa watoto, huwezi ukasema atakapofika sekondari ndipo utaanza kumjengea msingi, hasa kwenye somo la hesabu. Umeona?
Okay.
Mfano, ninaweza nikatolea mfano, kuna taasisi ya hesabu inayohusiana na masuala ya hesabu. Wao zaidi huwa wanajihusisha na watoto walio sekondari. Lakini ukiangalia hata sisi zamani, mzazi anaweza akaanza kuwekeza pale mtoto anapofika, anaandaa pesa kwa ajili mtoto akifaulu sekondari ndo aweze kumsapoti. Anashindwa kuelewa kabisa kwamba okay, msingi wa huyu mtoto kufika hata huko sekondari ni huku mwanzoni. Kama atatoka na msingi mzuri wa hesabu, basi hata atakapofika juu itakuwa ni rahisi yeye kupenda hesabu na kuweza kufanya vizuri.
Okay.
Ndiyo.
Hizi sio za waganga wa kienyeji bana. Watu wengine wanaweza wakajua umevaa humu shingoni. Hizi bana ni mahesabu haya. Na umeona, sijui mwenzangu umeelewa. Hebu niambie katika sehemu hiyo ya comment. Lakini kwa mujibu wa Juliana ni kwamba hii kitu bana ni game changer. Hebu niambie matokeo ya uwezo wa hesabu ya mtoto ambaye amejifunza kupitia njia hii ya Abacus na yule ambaye amejifunza kawaida.
Ndio. Sawa sawa. Kupitia program yetu kiujumla kwanza inaitwa Abacus Mental Mathematics.
Yeah. Okay.
Ambapo kwa mwanzoni tunamfundisha mtoto kwa kutumia kifaa, lakini mwisho wa siku haingii kwenye mtihani haruhusiwi kuingia na kifaa.
Na hiki kitu.
Kwa hiyo tunachofanya nini?
Yeah.
Ndio maana tuna neno mental. Umeona kwamba tunamtrain aweze kucreate image ya hiki kifaa kwenye akili yake. Kwa hiyo unapomuuliza maswali utaona anafanya hivi bits, au anapokuwa kwenye mtihani atakuwa anafanya hivi vidole pale, anakuwa na calculate hizi, na fast anakuwa amepata jibu kwa haraka zaidi na kwa ufasaha.
Ah. Ah. Jibu. Okay.
Matokeo ya mtoto ambaye anakuwa hajapata mafunzo ya hiki kifaa na mtoto ambaye amepata na ambaye hajapata ni tofauti, kwa sababu mtoto anayekuwa amepata mafunzo kupitia Abacus anakuwa na faida nyingi.
Yeah.
Faida ya kwanza ni kupenda hesabu. Tunasema build passion for mathematics subject.
Oh.
Yaani inamfanya mtoto apende somo la hesabu. Na tayari tuna mifano ambayo iko hai kwa wale watoto ambao tumewafundisha. Lakini pia faida nyingine ni ku increase memory, yani inamuongezea mtoto uwezo wa kukumbuka au kumbukumbu. Umeona, maana kutengeneza picha hiki kifaa na kupata maswali na kuweza kujibu si kazi ndogo, lazima mtoto ndio, lazima mtoto awe vizuri pia kwenye swala la kumbukumbu.
Anaweza hii kichwani na inamsaidia. Okay. Okay.
Lakini pia ni speed na accuracy, inamfanya mtoto aweze kujibu maswali mengi kwa muda mfupi, lakini pia kwa ufasaha au sahihi.
Oh.
Ndio. Faida nyingine ni confidence, inamfanya mtoto awe na ujasiri, ajiamini. Anajiamini kwa maana mbili: kujiamini kwenye somo la hesabu kwamba najua hesabu vizuri, lakini pia kujiamini kwa maana nyingine ya kwamba ana uwezo wa kusimama na kutetea kile anachokijua. Ndio. Lakini tumeweza kupima hiyo kwa maana gani, kwa namna gani? 2019 mwezi wa 6 nilifanikiwa kupeleka mtoto Malaysia kupitia program hii, ambapo kulikuwa na mashindano ya kimataifa. Yule mtoto hakuwa na uwezo mkubwa sana kwenye somo la hesabu, na of course hakuwa anapenda somo la hesabu kwa kipindi hicho.
Lakini baada ya kupata mafunzo, yule mtoto ana uwezo wa kufanya maswali 50 kwa dakika 3. Kitu ambacho niliona kabisa kwamba inawezekana, kwa sababu mwenyewe nilishuhudia wakati ninaanza kupata mafunzo nchini China kupitia hii program.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto kufanya maswali kwa dakika 3 sikushangaa. Isipokuwa nilitamani sana angeweza kufanya maswali hayo 50 kwa dakika 2. Na kiukweli mpaka sasa hivi hatujapata bado mtoto ambaye amevunja rekodi hiyo. Wengi wanaishia dakika 5.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namna gani yule mtoto ambaye amepata mafunzo kupitia kifaa au kupitia Abacus au ambaye hajapata mafunzo, kwamba utofauti wao uko vipi. Lakini pia kuna ile tunaita logical thinking na reasoning capacity ya mtoto. Mtoto anakuwa ana uwezo wa kufikiria na kuweza kureason, yani kuuliza, kujiuliza. Hafanyi tu yani hafanyi kitu tu ili mradi amefanya. Hapana, lazima ajiulize, kwa nini ninafanya? Kwa nini niko hapa? Kwa nini nifanye hiki? Kupitia program hii. Lakini faida nyingine ambayo inampelekea mtoto huyu aweze kuwa tofauti na yule ambaye hajapata mafunzo ni time management. Mtoto anakuwa, kama unavyojua, swala la muda watu wengi imekuwa ni changamoto.
Kalamu chini, maswali 8 hujamaliza. Yeah.
Yeah, umeona, imekuwa ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo kupitia programu hii, mtoto ambaye amepata mafunzo kupitia programu hii anakuwa na ile hali ya kuthamini na kujali muda, afanye kitu kwa wakati sahihi, kwa wakati unaotakiwa.
Okay.
Ndio. Kwa kuzingatia hilo ni kwamba tunamwandaa huyu mtoto aweze kuiishi hesabu.
Okay.
Maana kuna maisha baada ya shule. Ndio.
Na kwa research kupitia kufundisha hii program, umegundua kwamba mtoto inamchukua muda gani, siku ngapi mpaka kumaster kucheza na hii?
Ndio. Sawa sawa. Kwa mtoto ambaye tunasema wale ni slow learner, wale ambao wanajifunza au kuweza kushika vitu kwa taratibu sana.
Yeah.
Kama mtoto atafundishwa mfano kila siku kwa kumaster hii kama yenyewe, hata siku 3 ataanza kufanya maswali kwa kutumia Abacus. Lakini kwa ile ambayo tunaita mental, kwa kufanya sasa kwa kichwa na kwa haraka, kwa kama anafundishwa kila siku, ni mwezi mmoja unaweza kuanza kuona matokeo chanya kwa mtoto.
Okay.
Ndio.
Okay. Sasa swali la msingi zaidi hapa.
Ndio.
Kuna wazazi ambao wanatazama haya mahojiano na wakatamani sana kuweza kupata haya mafunzo.
Ndio.
Yanapatikanaje na hivi vifaa kama anahitaji kuwa nacho na nini? Hebu tueleze kuhusiana na hilo.
Sawa sawa. Kwanza kabisa tunafanya kazi na baadhi ya shule. Kuna shule ambazo tumeingia nazo mikataba ya kufundisha shuleni kwao.
Oh.
Tunakuwa na vipindi tunaenda kufundisha kwa sababu siko peke yangu. Kwa hiyo nina walimu wengine.
Okay.
Kwa hiyo kwa shule ambazo zinakuwa ziko tayari kuingia makubaliano, tunaingia makubaliano na kufundisha shuleni. Kwa hiyo tuna mfumo huo. Lakini tukaona kwamba kwa zile shule ambazo bado hatujaingia nazo makubaliano na mzazi anahitaji huduma hii, tunafanyeje? Kwa hiyo tukafungua center ambayo iko Tabata Roma, ndio, ambayo tumefungua muda si mrefu. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye anaona kwamba anahitaji huduma hii kwa mtoto wake na haijafika shuleni, anaweza akatuona Tabata Aroma, tuko pale kwa ajili ya kuweza kumfundisha mtoto wake.
Okay.
Lakini pia tukaona kwamba okay, mfano center iko Tabata, mwenye kuhitaji huduma yuko Mbezi Beach, tunafanyeje? Tukasema sawa, tukaanzisha ile ya private, mtoto anafatwa nyumbani, anapata mafunzo nyumbani.
Oh.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu. Sasa watu wataanza kujiuliza hapo, kuchekecha, okay, gharama ikoje? Ni sawa ukishare cost?
Ningependa zaidi kama ambaye anakuwa anahitaji huduma anaweza akanitafuta Ehe, ndio.
Akakutafuta wewe kabisa kwa mawasiliano ambayo unaweza ukashare hapa.
Kabisa kabisa.
Okay.
Namba yangu ya simu ni 0755 53 26 05. Ndio.
Sawa, na hiyo namba nitaweka hapo. So mzazi ambaye unataka mwanao ajifunze hesabu kwa njia hii ya Abacus ambayo inaelezewa kwamba ni njia nzuri sana, na umeona sio tu inaishia kumfanya mtoto ajue hesabu, lakini pia inamjengea faida nyingine unaona za kiakili na uwezo wa kujiamini, kuwa faster katika kufanya hesabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ina zaidi ya faida hizo ambazo ni za kawaida.
Hakika.
Unaona, kwa hiyo ni vyema sana kama wewe mzazi unapenda mwanao awe na uwezo na hesabu, basi wasiliana na Juliana hapa kwa hizo namba ili uweze kujua unamsaidiaje mtoto wako. Unaona, eh? Lakini nahisi kwamba ni good stories tu kuhusiana na ma impact ya Abacus.
Sawa.
Kabisa kabisa. Na so mtu anakinunua hiki anakuwa nacho nyumbani ama mwalimu ndo anakuja nacho?
Okay, sawa. Kwa mzazi akisema anunue kifaa kama kifaa, kwanza inakuwa ni set. Kunakuwa na abacus na vitabu na vifaa vingine.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akanunua lakini asijue namna ya kutumia.
Yes, kuifanyaje?
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo of course tunaweza tukasema sawa tumuuzie, lakini huwa tunapenda kwamba okay, auziwe lakini apewe huduma ile ya mafunzo ili aweze kutumia.
Yeah. Mhm.
Ndio. Kwa hiyo vifaa vinapatikana na vinakuwa viko package.
Mhm.
Ndio.
Okay. Na nadhani hivi sio tu unaweza kwenda Kariakoo kuvitafuta. Hivi mnavyo nyinyi tu au?
Hakika.
Maana mtu mwingine anaweza akasema enda stationery huko natafuta Abacus hapa.
Hapana, hawezi kupata.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo bwana dada Juliana hakwepeki. Fanya kumtafuta kwa hiyo namba ili uweze kumfundisha. Na umesema umri tu 5 mpaka 12, lakini kidarasa kwa mfano watoto mpaka darasa la ngapi wanatakiwa kutumia hii?
Okay, the best, I mean, umri mzuri kwa mtoto ni kuanzia miaka 5 mpaka 10.
Okay.
Huu ni umri mzuri sana kwa ajili ya kupata mafunzo.
Mpaka darasa la 4 watoto hapo wanakuwa katika umri huo. Yaani ukisema kuna grade au madarasa, mtoto mwenye umri wa miaka 10 kwa mfano kwangu mimi mpaka la 5, eh?
Kwa madarasa ni darasa la 5. Ndio, ndio.
Yes. So unaona jinsi ambavyo maana mwingine anaweza kawa na hisi labda ni chekechea tu, hapana.
Hapana.
So hata wewe ambaye una kijana wako, mtoto wako yupo darasa la 5, la 4, la 3, hii inamfaa kabisa. So fanya kuwasiliana na Juliana. Juliana, nashukuru sana kwa kushare huu ujuzi kwa Watanzania.
Nashukuru sana pia.
Okay. La mwisho ungependa kuambia nini watu?
Asante. La mwisho ningependa kuwaambia watazamaji kwamba tumuandae vyema mtoto, kwa sababu mtoto ni taifa la, tuseme, sasa hivi sio taifa la kesho, sasa hivi ni taifa la leo, na mtoto anatakiwa aandaliwe akiwa bado mdogo. Kwa maana hiyo tumjengee msingi imara wa kuweza kumfanya kuwa mtu bora na mtu imara. Tusiangalie zaidi tu kwamba aweze kupata masomo tu yale ya darasani, lakini kupitia program kama hizi zinamfanya kuwa mtu wa tofauti, na kwa maana hiyo itatuletea mabadiliko chanya. Watu wengi wanafikiri kwamba watoto wa wazungu wa Kichina wana akili sana. Hapana, si hivyo, isipokuwa ni program kama hizi ndizo zinazowashape wale watoto na kuonekana wana akili sana. Lakini baada ya kuona kwamba programu hii imefanya kazi hata kwa watoto wetu wa Kitanzania, nikasema kumbe basi ni maandalizi tu ambapo tunakosa. Lakini kingine ni kwamba hesabu sio ngumu. Hesabu ni somo rahisi sana, pengine hata kuliko masomo mengine. Kwa hiyo ni namna gani tu tunakosa zile technique za kuweza kumfundisha mtoto katika namna ya kupenda somo, lakini pia kwa kulifurahia. Kwa hiyo kwa kupitia programu hii mtoto anapenda hesabu, lakini pia anaifurahia na anaweza kuiona ni rahisi, kwa sababu ni tofauti na njia zile zinazofundishwa darasani. Ndiyo.
Jumbe mzuri kabisa huo. Basi fanya hivyo na nitafurahi kusikia comments zako. Kwanza kuhusiana na Ile process pale wakati anafundisha, wewe umeng'amua mawili matatu, niambie katika hiyo sehemu ya comment. Lakini pia kama umeiona hii video na una ndugu, rafiki ambaye ana mtoto na ungependa apate haya mambo mazuri, basi usisite kushare naye hii video. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kutufuatilia. Kwa heri.